Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mtazamaji wa Boss TV, bado tupo Mbezi Msakuzi na tunasikiliza uchambuzi kutoka kwa wanayanga, ikiwa karibuni tu timu ya Yanga itashuka dimbani dhidi ya Al Ahly. Hebu tusikilize kwanza, maanake Waarabu wanakuwa na fitina fitina nyingi. Je, kwa wanayanga watakujaje? Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Hebu tuambie kwa unavyokiona kikosi chako cha timu ya Yanga na mechi hii ilivyopangwa, unakionaje na unawaonaje Waarabu?
Ndugu mwandishi, Al Ahly atoki. Yaani nisikilize mimi, hatoki hata kidogo. Mara ya kwanza walikuja na mapipa ya maji hapa. Safari hii tunachowaambia mashosti zao wale ambao walioletea mapipa wasije na mapipa, kwa sababu juu huko angani kwenye ndege huko wanaweza kupata mtikisiko, uzito ukaongezeka. Mashosti zao waandalie matenki ya lita 10,000 yale, maana mapipa yatakuwa machache. Lakini kitu kingine, ukija ukiangalia Yanga hii ya sasa hivi tofauti kabisa na miaka nyuma iliyopita. Yanga sasa hivi na vijana. Kama Al Ahly waliweza kuchemka kwa makolo ambao wana wazee Mangungu na Saido hajulikani nani mkubwa nani mdogo. Ukija ukiangalia John Bocco hajulikani umri wake. Yaani wachezaji ambao wamefosifosi tu umri, watu wana miaka 60 80 wanasema 30 28. Lakini wakitukuta tukiwasalimia watu wamkii. Tukiwaambia tuamkieni sisi ni wakubwa zenu, wanagoma kuonyesha kwamba wao ni wazee. Sasa Al Ahly una mtu, una Max, una Pacome, una Dogo Mzize. Hivi wanatokaje kwa mfano? Una Aucho the Tank hapa nyuma. Yaani una Djigui Diara. Hawachomoki hata kidogo. Nisikilize mimi. Wale Al Ahly wale Al Ahly watajuta. Yaani bora tu ingekuwa kuna uwezekano wangeandika barua ya kugairisha mechi kwamba wajipange kwa usajili wao ule. Na wenyewe sasa hivi hawapo vizuri sana, sema tu wamewakuta wenzetu wa upande wa pili washachoka, wamejizeekea, maskini ya Mungu, wamechukua wachezaji umri wa kustafu, wamewaleta huko waje kucheza mpira, matokeo yake ndo haya. Sasa kama Al Ahly wametoka na makolo sare ya 2-2. Huyo aliyetoka naye sare sisi tumempiga 5, na we mwenyewe umeona tumekosa magoli 15 ya wazi. Unafikiri nini kitakachomkuta?
Ni mvua ya El Nino,
Yaani sio El Nino tu peke yake. Yaani sijui hata nisemeje. Maana yani kitu kitakachomtokea ni sawasawa na wale wa Palestina kule Gaza kule. Yaani yale mabomu wa Israeli wanayaangusha tu. Ndicho kitakachomtokea Al Ahly. Mfikishieni salamu. Mfikishieni kabisa salamu. Ajipange. Mapipa ni machache, aje na matenki kabisa lita 10,000 10,000. Na sisi wenyewe tutawaandalia, watayakuta airport. Kama na mtu wa kubeba aje abebe. Ni hivyo tu.
kikosi cha kuiwa Al Ahly na kuweza kuondoka nayo mapipa yake ya maji yanayokuja nayo.
Kinafahamika. Kwani pale Yanga una wasiwasi? Namba 1 kuna Djigui Diara, namba 2 unataka tukoke nani? Yao yao au Kibwana? Yaani wewe mwenyewe tu kocha tu ataamua, hata akinipanga mimi. Yaani pale mimi hamna shida. Namba 2 yao yao, namba 3 unamweka nani hapa? Yaani sijui Lomalisa au sijui tumweke Kibwana tu, 4 na 5 kama kawaida. Baka atamaliza na Dickson Job au Mwamnyeto, atachagua mwenyewe. Alafu pale katikati pale unamkuta Khalid Aucho Doctor. Sio Vetenki, sio kule unakuta majina ile timu sijui ya Wangoni wale makolo wale, maana majina yao ya wanyama tu polini mjini sijui wanafuata nini. Huku tumeshia namba 6.
Wangoni na Wangoni.
Ile timu ile itakuwepo ni ile Wangoni kulikuwa na majimaji, ile ni majimaji B ile. Maana majina yao ni yani ya wanyama tu, hakuna hata mtu mmoja ukisikia tusikia nungu nungu ndo katoka kule. Sasa hivi tumembadilisha jina, anaitwa Profesa. Huku Profesa sasa hivi. Kule ndo kuna wale akina Punda sijui, we akina Putin, yani majina ya Wangoni Wangoni asili yao ndio yapo kule. Alafu hapa mbele hapa ile mepu ile. Yaani hapo haina haja tena kukutajia, ukishatajua tu mepu, mchukue Mzize muongezee au Msonda muongezee. Yaani mepu namaanisha kwamba Max, Pacome na Aziz Ki. Yaani hapo chukua yoyote, hata ukinichukua mimi ukiniweka pale nafunga. Yaani usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Waarabu, Waarabu.
Yaani Waarabu kwisha kabisa yani. Hasa wewe fikiria, sisi tuna Max, tuna Pacome, tuna Aziz Ki. Wao ukija ukiangalia wanasaidia mzee. Wanasaidiana viwembe na Mangungu. Bwana Mangungu njoo ninyoe kipara leo. Siku ya pili yake bwana njoo ninyoe mimi. Sasa wewe unafikiri hapo utampita Mwarabu? Lazima uwe na damu changa zilizochangamka afu wabunifu. Lakini wao wameenda wamemchukua Miquissone kibonge, mtu Al Ahly wameshindwa. Yaani wenyewe hata mfanyisha mazoezi vipi, mtu yani haelezeki. Wachezaji wale wamechoka. Tunachowaambia bora waige tu. Yaani kuna vitu vya kuiga, alafu wachambuzi wao lazima wawe wanawaambia. Wachambuzi hawa mchongo mchongo mnaojiita wachambuzi wafikishie salamu. Wawe wanawaambia kwamba jamani, Igeni Yanga sasa hivi ambayo na mfumo wa kueleweka, eh? Ndio maana hata ukija ukiangalia sisi katika matawi tunatamba, viongozi si unatuona bado vijana, eh? Tuna vision ya kuwasaidia viongozi wa juu, yani hamna shida. Hasa we Mangungu ataenda kushauri nini? Mtu yeye mwenyewe anahitaji kushauriwa, eh? Ukija ukaangalia try again mzee, eh? Utaenda kushauri nini, eh? Alafu uende ukakompiti na Mwarabu. Yani yule sasa hivi, yani timu mimi naona Tanzania imebaki tu Yanga na Azam, labda na Singida. Hatari sana hii.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.